Mkoa wa Kilimanjaro kama ilivyokuwa mikoa mingine hapa nchini, tulikuwa kwenye zoezi la uandikishaji wa piga kura kwenye daftari la makazi. Niwaambie tu kwamba zoezi hilo limekwenda vizuri kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Ukiacha dosari ndogo ndogo zile ambazo zimetokea kule Rombo, lakini kwenye wilaya nyingine hali ilikuwa shwari sana. Na mpaka jana saa 12 jioni tunamaliza zoezi la uandikishaji wa wananchi wetu kwenye wilaya mbalimbali, tumefikia asilimia 93 ya uandikishaji wetu kwenye mkoa wa Kilimanjaro, na jumla tumeandika watu 1,090,312 kwa mkoa mzima. Lakini pia ninaweza kuambia kwamba kila wilaya, kila halmashauri imeandikishaje. Moshi Manispaa imeandikisha watu 144,213 ikiwa sawasawa na asilimia 90, asilimia 96.2. Wilaya ya Hai imeandikisha watu 131,810 sawasawa na asilimia 86.2. Siha imeandikisha jumla ya watu 79,749 sawasawa na asilimia 97.9. Same imeandikisha watu 180,649 sawasawa na asilimia 100 ya uandikishaji. Wilaya ya Mwanga imeandikisha watu 92,112 sawasawa na asilimia 100.9. Wilaya ya Rombo imeandikisha watu 155,601 sawasawa na asilimia 90.8. Na Moshi DC imeandikisha watu 306,178 sawasawa na asilimia 88.8. Kwa hiyo ukichukua asilimia zote hizo kila wilaya ndio tunapata hiyo average ya asilimia 93 kwa mkoa mzima. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wote kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, kwenda kujiandaa kupiga kura tarehe 27. Lakini wito wangu kwamba kujiandikisha huko kwa asilimia 93 ni asilimia kubwa, lakini vile vile niwaombe sasa, wakati mchakato unaendelea wa uteuzi wa viongozi kwenye vyama vya siasa, kampeni za huu uchaguzi, lakini siku ya kupiga kura tarehe 27 wajitokeze kwa wingi na tufikie hii asilimia 93 ambayo tayari wameshajiandikisha wananchi wetu. Na uchaguzi huu una faida kubwa, sababu ndio uchaguzi ambao wananchi wanaenda kuchagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya kuwaletea maendeleo kwenye mitaa yao, kwenye vijiji na vitongoji ambavyo wanaishi. Na niwahakikishie kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na haki, utakuwa uchaguzi wenye utulivu, na niwahamasishe watoke kwa wingi kwenda kupiga kura. Hakuna atakayetishwa, hakuna ambaye atabugudhiwa wakati anakwenda kupiga kura. Wakati napita pia nimeona mawakala wa vyama mbalimbali vya siasa walikuwepo vituoni. Kwa hiyo nategemea pia wakati wa kwenda kupiga kura utaratibu huo utaendelea kufanyika. Lakini tuendeleze amani na utulivu kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya Kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tumefanya kazi kubwa ya maendeleo, fedha nyingi tumepokea na miradi mingi imetekelezwa katika kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wananchi wawe na amani, wawe watulivu na tujitokeze kwenda kupiga kura. Mwisho ni waandishi wa habari sana kutoa habari zetu za mkoa na habari njema kabisa. Muendelee kutusaidia kuelimisha, mshiriki kwenye kwenda kuwasikiliza wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa na kuangalia jinsi wanavyojieleza na kueleza mambo yao ya vyama ambavyo vimewafanyia wananchi. Nawashukuru.